KTN News, kaunti ya Mombasa.
Azma ya kuunganisha eneo la Mlima Kenya na kuwa na kiongozi mmoja atakayemrithi Rais Uhuru Kenyatta imeshika kasi, huku baadhi ya viongozi wakimpendekeza Peter Kenneth kama chaguo bora. Wakizungumza Gatanga katika kaunti ya Murang'a, viongozi hao wamemrai Rais Uhuru Kenyatta kumteua Kenneth kama waziri ili kumtayarisha kwa jukumu la kuongoza eneo la Mlima Kenya. Ibrahim Karanja anaarifu.
Kisiasa ya Peter Kenneth ilikuwa ikiashwa tena ilikuwa wazi tangu mapema, baadhi ya wakazi wakirejelea shati za kale zenye nembo na picha yake aliyotumia kukampeni enzi zile. Azma hii ya kumuunga mkono kumrithi Rais Uhuru Kenyatta ikianzishwa Gatanga alikowahi kuhudumu kama mbunge.
Ulifanya kazi hapa Gatanga miaka 10 na ni kazi inaonekana, na ni kazi inaonekana na inajulikana Kenya mzima. Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, tunasikia kuna mpango huko nayo. Wewe utuangalilie huyu kijana wetu. Kwani akikalia kiti ni mbaya?
Viongozi waliokuwepo wakiwemo wabunge kutoka kaunti za Murang'a na Nyeri wakisema Kenneth amechongwa akachongeka na ni bora ateuliwe katika baraza la mawaziri ili kumtayarisha kwa shughuli kubwa baadaye.
We also pray that it shall happen, that his prayer shall come to be. And perhaps you are talking about the son of the soil becoming a cabinet secretary. Si hiyo ndio ile maombi unaomba? Si ndio watu wanasema?
Mimi niko tayari kusaidia rais na nimemsaidia hata wakati huu. Hii miaka 2 atimize ile ambayo anataka kutimizia Wakenya. Na akistaafu, sisi watu ya Mlima Kenya, we are the largest population in Kenya. Lazima tuwe kwa meza kukigaiwo.
Walitumia fursa hiyo kusisitiza umuhimu wa kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na kumrai Kenneth kuunganisha viongozi wote kutoka Mlima Kenya. Aidha, waliwarushia cheche za maneno viongozi wanaonekana kumpinga rais bila kumsaza hata naibu wa rais William Ruto.
People who do not share his vision, they will be grinded on, whether that is the deputy president, whether that is a cabinet secretary, whether that is my colleague's chief administrative secretary or PSs. People will have to toe his line.
Rais Uhuru is not a lame duck president. Yeye si mtu wa kuchukuliwa hivi hii. Nyinyi wenyewe mlimchagua. Na amesema ako na miaka yake ambayo atamaliza alafu aende apumzike, sivyo?
Siasa hizi za urithi wa mwaka 2022 zikifanyika baada ya ukaguzi wa miradi ya serikali, huku wachanganuzi wakisema kuwa kutekelezwa kwa miradi ni mojawapo ya mbinu anazopania kutumia Rais Kenyatta kurejesha pamoja eneo la Mlima Kenya lililogubikwa na siasa za mgawanyiko siku za hivi majuzi. Zaidi ya mawaziri 7 wamekuwepo katika eneo hili chini ya wiki 3 zilizopita, ikionekana ni kutimiza ahadi za rais kwa eneo hili. Ibrahim Karanja.